Tunaomba kina mama, swala zima la malezi tusijisahau. Taifa, malezi bora, maendeleo yanategemewa na sisi vijana, lakini walezi wakubwa ni nyinyi akina mama, kwa sababu nyinyi sauti yenu ndiyo sauti yenye neema na ndiyo sauti yenye maamuzi. Wakina mama tusisahau katika malezi. Wameongelea ndoa ya jinsia moja, kwa maana ya wakina dada wameoana, lakini pia kuna wakina kaka wadogo zetu wa kike. Haya matukio yanaendelea. Sambamba na hilo, akina mama, ukatili unaendelea huko. Vijana wetu, watoto wetu wa kike na wa kiume wanaendelea kufanyiana ukatili, na hata sisi wazazi tunaendelea kufanyiana ukatili. Lakini tukumbuke waathirika wakubwa wa haya kwa huu ukatili unaofanyika ni watoto wenu. Mnatujengea visasi mioyoni mwetu. Tunafikia hatua mama, unapokuwa unanyanyasika, unakaa kimya, unakuja unanieleza mimi mtoto, baba yako amenifanyia hivi, au mtoto anaenda kumwambia au baba anaenda kumwambia mtoto, mama yako kanifanyia hivi. Sisi watoto vijana ambao ninawazungumzia hapa, tunabeba visasi mioyoni mwetu. Ndio maana tunafikia hatua tunawaua wazazi au tunawafanyia vitendo vibaya wazazi, kwa sababu sisi akina mama katika namna moja ama nyingine hatukusimama vyema katika malezi na kuangalia ni kipi cha kumwambia mtoto na kipi ambacho hakitamjenga. Nawapenda kina mama, niwatakie sherehe njema. Asanteni sana.